Wapendwa taifa la Mungu, tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha, kwa mema mengi ambayo ametujalia, ametukirimia, ametuwezesha kufanya kama wanaparokia tunapofika mwisho wa kanisa kwenye kalenda ya kanisa ya mwaka B wa kanisa, na wiki ijayo tunaanza mwaka mwingine, mwaka wa kiliturujia, na tunahitimisha haya yote kwa sherehe ya Kristo Mfalme. Kuna mambo mengi kidogo ya kuangalia, ya kutafakari, hasa tunapomwangalia Kristo kama mfalme, na ninaamini unapata picha fulani kwenye mawazo yako, hasa kwenye masomo tuliyoyasoma kuhusu swala la kifalme na namna ambavyo Kristo ni mfalme. Hayo yameanzia wapi? Kwa nini Yesu alikuja huku duniani na akajitambulisha kama mfalme? Tuanzie hapa. Yesu alivyojidhihirisha, alijidhihirisha katika dimension tofauti. Ana mitazamo ama mifumo tofauti ya Mungu kujifunua kwa mwanadamu. Moja ya kujifunua kwake ni kama mwana wa Mungu, mwana wa Adam, the son of man, mwanadamu. Yesu amejifunua kwetu kama Mwokozi na Mkombozi. Amejifunua kwetu kama Imanueli, Mungu pamoja nasi, yule Mungu aliyekuwa mbali akaja karibu. Ni namna tofauti. Amejifunua kwetu kama mwana wa Mariamu, mwana wa Mungu, lakini pia ana picha nyingine ya Kristo mfalme, mtawala. Kwa hiyo ana hizo zote na amejifunua zote kwa namna tofauti. Mungu aliyekufa msalabani akajifunua kama Mungu katikati yetu, Mungu aliyewatembelea watu wake. Sasa kwa nini Yesu alikuja na akajifunua katika dimension, mfumo huu wa kifalme? Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vilitokea, ikabidi sasa yeye aje na sura ya Kristo aliye mfalme. Amejifunua kama mponyaji aliyechukua magonjwa, udhaifu wetu. Sasa leo tunamwangalia Kristo kama mfalme. Kwa nini amekuja kama mfalme? Itabidi turudi nyuma kidogo. Game ilianzia wapi? Ilianzia mbinguni wakati wa uasi. Tungejaribu kutrace kote, labda tungechukua masaa 5 mpaka mchana saa 8 ndio tungemaliza, lakini kwa sababu ya muda tutajaribu kushorten, tutajaribu kupunguza kidogo ili kuweza kukamata hicho kipande. Kule mbinguni anakokaa Mungu, kuna siku kulikuwa na fujo State House ya mbinguni anakokaa Mungu Baba, wakati yule malaika wa sifa anaitwa Lucifer alipojaribu kutafuta kugawana madaraka na Mungu, na alipojaribu kutafuta kuinamiwa, kugawa ufalme, ndio gemu ikabadilika na akatupwa nje, akaja duniani. Alipofika duniani, Mungu alimwekea mwanadamu utaratibu wa kuishi. Hakukuwepo na ishu ya msalaba, hakukuwepo na agenda ya ukombozi wa mwanadamu, kwa sababu alikuwa akiishi chini ya utawala wa Mungu na mamlaka ya Mungu na uongozi wa Mungu. Lakini uasi ulipokuja kwa mwanadamu, mwanadamu alipoteza kila kitu, kila alichonacho alipoteza. Na attempt ya Mungu ya mwisho ni kumwambia Yesu ashuke duniani amwokoe mwanadamu. Na mnakumbuka, na kipindi hicho Tayari mifumo tofauti ilishajengeka duniani. Hata Yesu alipokuja duniani, ile siku amepiga breki duniani, viongozi wa dunia wakina Herode walikuwa wanamtafuta Yesu. Ndio maana Herode akawatafuta mamajusi, akawaambia tutafuteni huyo mfalme anazaliwa wapi, na mimi nikamwabudu na sime. Ni mfumo ambao kazi yake ni kuua chochote cha Mungu, na ndicho dunia ilivyo. Huu mfumo haujaanzia leo. Kwa hiyo tusiangalie serikali za leo kana kwamba kimeanza leo. Hakikuanza leo, na ni mfumo ambao kazi yake ni kuua kila ambacho ni cha Mungu, kinawatumia pia wanadamu. Tunajua tuko kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunaangalia hiyo mifumo. Ukisoma katiba ya Mungu unaweza ukatusoma kirahisi sana, kwa nini tuko kama tulivyo na aina ya mifumo ilivyo. Inawatumia wanadamu na ilitumia kiongozi wa nchi Herode, wale watawala, kwamba tuambieni huyu mfalme anazaliwa wapi na sisi tukamwabudu na kisu. Na unagundua wale mamajusi walipomdanganya, Mungu akawaambia huyu anataka muangamize. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwepo na system, mfumo. Na Herode alipogundua amedanganywa, kwa sababu ni kiongozi wa nchi, akawaambia wakuu wa mikoa na majimbo, chukueni visu, hakikisheni vijana wote wa kiume miaka 2 kushuka chini, ondokeni na shingo zao. Na wakamalizwa system. Kwa hiyo ilikuwa inamtafuta Yesu, inamtafuta Yesu mpaka msalabani. Wakati Yesu anaanza kazi yake ya kuhubiri, neno lake la kwanza mnalikumbuka, tunalisoma ile siku ya Jumatano ya Majivu. Ukipakwa majivu tunaambiwaje? Tunaambiwa tubuni na kuiamini, kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Miaka 2024 iliyopita Yesu alileta huu mfumo, ndio mfumo ulianza. Mfumo manake Yesu alikuwa anasema serikali nyingine imekuja, kuna aina nyingine ya utawala wa kimungu umekuja. Na ndio maana Yesu alikuwa na vita na Mafarisayo na wale wa viongozi wa dini mpaka siku anamweka msalabani. Ni hiyo vita, na ndio huyo tunayekutana naye hapa kwenye Injili. Kwa mwisho wanataka kuhakikisha kwamba Yesu na serikali yake inaondolewa, ndio maana akawekwa msalabani. Ni attempt ya kuwa kila ambacho ni cha Mungu, na ndio maana kuna mahojiano na Pilato. Tukumbuke somo la kwanza, Danieli yuko kwenye njozi, amelala na kuna vitu anaona usiku kwenye maono, alafu baadaye vinakuwa documented, vinaandikwa. Ndio maana anasema nimemwona mmoja wa mwana wa Adam, mmoja wa wanadamu ambaye ni Yesu mwana wa Adam, akija mawinguni na serikali mpya, utawala mpya wa kimungu. Baada ya tawala hizi za mifumo ya dunia, mnajua kuna siku zitakoma, na akasema ufalme wake hautaondoka. Kwenye somo la pili Yohani anasema Yesu Kristo mwana wa Daudi wa Ibrahimu, mfalme wa ulimwengu, aliyetuosha kwa damu yake akatufanya kuwa ufalme wa makuhani kwa Mungu wetu. Na kwenye Injili Yesu akiwa na Pilato, na Yesu ana negate, anakataa, anasema kama hii ingekuwa ndo serikali yangu ya kimbingu ya Mungu, mzee, hilo jeshi asingemsogelea mtu. Na akamwambia serikali yangu sio ya hapa. Tunasali sala ya Baba yetu, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, uje. Manake attempt ya kila Mkristo anaishi duniani, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye utume, kwenye kuajiriwa, kwenye utafutaji, kwenye kufungua kampuni, kuuza na kununua, kilimo, kanisani, utume, kila tunachokifanya attempt yake, nisikilize, sio kutafuta pesa, ingawa ni muhimu.
Attempt yake kubwa ni kuhakikisha kwamba pale ulipo ufalme wa Mungu unakuja. Ndio attempt ya kwetu. Kila unachokifanya mama, baba, mimi na wewe, kuhangaika kutoka jasho, agenda iliyopo pembeni yake, kwa kuwa wewe ni Mkristo, ni kuhakikisha kuwa utawala wa serikali ya mbinguni unakuja hapo. Sio tu kulipa kodi na bills, na agenda ya kwake ndio hiyo, kuhakikisha kuwa ule utawala wa Mungu unakuja. Ndio maana Yesu wakati anaondoka aliwaambia wale waheshimiwa 11, 12, kama Baba alivyonikabidhi ufalme ndivyo ninavyowakabidhi. Na tukumbuke dunia hii tuna mifumo tofauti za kiserikali na mifumo ya kuendesha maisha na nchi. Mfumo ambao Mungu aliuweka ni mfumo ambao dunia hii tunatakiwa tuongozwe na utaratibu wa serikali ya mbinguni. Mimi sio unatazamaje maisha? Tunaweza tukazitazama serikali, tawala, mifumo ya kikatiba inapobadilishwa dunia nzima. Naomba uende the whole world, angalia mifumo iliyoko. Nenda kwa wenzetu nchi ambazo zimeendelea. Niliwaambia tena, nimekaa Australia miaka 4, nimeona mifumo yao imebadilika. Kwa hiyo ndio maana kumeingizwa mifumo ambayo ni nje ya Mungu. Kwa mfano, the same sex marriage, lesbian, wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanawake, na ni kitu ambacho autonomy, kwamba kuwa huru. Na sasa hivi almost imeshapita mfumo unaoitwa transgender. Maanake mtoto akikwambia mama, baba, nataka nibadilike, wa kike wa kiume, ufunge mdomo, uheshimu uhuru wake. Mifumo hiyo. Kwa hiyo tunaishi katikati ya mfumo huo, lakini agenda ya Mungu ilitakiwa sisi tuongozwe na mfumo wake. Ndio maana Yesu alipokuja akasema, wanadamu, kutubu manake geuka. Kuna aina mpya ya serikali imekuja ya mfumo wa mbinguni. Na sisi sote kama wanaparokia waamini ni mawakala wa ufalme wa Mungu, kwa sababu katikati tulivyo leo tunaishi katikati ya mifumo miwili, aidha mfumo wa Mungu kutawale wewe ama mfumo wa upande wa kule. Na unakuja kila kona, kwenye ajira, kwenye elimu, kwenye biashara, kwenye masoko, serikalini. Mifumo hii ipo, ni aina ya mfumo ambao unaingiza vitu ambavyo sio vya kimungu, ndiyo shida, lakini ni mfumo ambao lazima utawaliwe na wanadamu kufuata kanuni ya mbinguni. Haikuanza leo, tokea uasi. Ndio maana kuna mlima wa ile mnara wa Babeli, tokea enzi za Adamu na wale watoto wake Kaini na Habili, mifumo miwili ilitengenezekeka, mmoja wa Mungu, mmoja wa kule. Na maandiko akasema Kaini alimuua ndugu yake kwa sababu yeye alikuwa ni mfumo mwingine. Na wanadamu wamekwenda hivyo. Hata wana wa Israeli, Yesu alipokuja akasema amekuja kutafuta kondoo, walimkataa. Ndio maana wakasema tupe mfalme tuishi kama mataifa mengine, manake tuwe na mifumo kama wengine walivyo. Na Mungu akamwambia Samueli, sikiliza sauti yao. Kwa nini? Sio kwa sababu ya wewe, ila hawanitaki mimi. Wakati mwingine wanasema sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Lazima kukaa chonjo. Walikuwa hawataki mfumo wa Mungu, tutake mfumo wa kidunia. Na ndio Yesu anasema kama serikali yangu ingekuwa ni ya hapa, ingekuwa na watu wa kunipigania. Kwetu sisi kama waamini tunafanyaje? Lazima tuliangalie hilo. Swali langu kwako, wewe unaishi kwenye serikali ya mfumo upi? Yaani maisha ya kwako, wewe ni wakala wa wapi? Kama tunavyosikia ni wakala wa NMB, CRDB ama kampuni hii, ni wakala. Sisi sote tunaishi kama wakala, aidha wa serikali ya Mungu ama upande mwingine. Ndio maana lazima uangalie mfumo wako wa maisha. Mfumo huu ndio umeleta umaskini.
Tukubaliane, mfumo wa serikali ya Mungu au agenda ya umaskini ni zero, haiko. Unajua tunaweza tukaishi mfumo fulani wa maisha, na imagine sisi ambao tumezaliwa sasa, watoto wanaweza kukuta mfumo huo ni wa umaskini, hakuna kinachokwenda. Mungu hakuweka. Ni mfumo uliojengeka hapa katikati, unawabana watu. Hawa ni matajiri, hawa ni maskini, na resource ya nchi ya dunia inakamatwa na watu wachache. Na ili ukubali tukupe msaada, lazima ukubaliane na masharti yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Anyway, na ndiko dunia inakokwenda. Kuna mifumo zaidi itakuja huko mbeleni. Yaani mfumo wa mwisho utakao kuja kukamata dunia ni mfumo unaoitwa One World Government, serikali moja ya dunia. Kama utakuwepo sawa, wale ambao watakuwepo Mungu asaidie. Na kutakuwepo na serikali moja na sarafu moja ya fedha ni moja. Kipindi hicho hata pasipoti hazihitajiki, unawekewa tu kitu hapa tip, unalipia kitu just like that, basi. Uhitaji passport kwenda nchi fulani, kila kitu kinakuwa kiko hapa, programu, mfumo wa dunia. Na lazima litengenezekeke tatizo kama la corona la kuikamata dunia yote, yani wote tuingizwe kwenye mfumo huo. Hizi ni mifumo zinakuja. Ndio maana lazima kuomba sana kwa ajili ya serikali zetu, na ni nani Mungu anayemweka madarakani kwa ajili ya kuongoza. Hata wakati huo serikali za mitaa, lazima uone ni kitu gani kinatuongoza kama Watanzania, tunaishije? Na mfumo ni kama ule wa mbinguni, uko upande kule, wa upande wa kule ni adui yako. Tulipata wapi haya? Kwa sababu yani mfumo ni mfumo huo, ukikaa kule we ni adui wa huyo. System hizo na zina programu mpaka akili za watu. Angalia hata watu walivyo kwenye kampeni, angalia kitu wanachoongea, na kesho nimekuja kanisani hivi. No. Ukiwamsikiliza mtu tu unajua yuko wapi. Hata kama anakuja kanisani unagundua huyu yuko tu, lakini sio wa upande wa kwetu. Na ni system iko hivyo. Usipofanya basi hakuna ugali wa kesho. Na ili nipate ugali lazima hiyo system inikamate mimi. Hata ndani ya dhamiri ya mtu utu unakufa, ile humanity inakufa kwa watu. Ndio maana niwaombee hasa hizi chaguzi zinazokuja. Ukweli uko wapi? Ufalme aliyoweka Yesu ni wa ukweli, ni wa haki, na sisi ndio wakala wa kusimama kwenye haki, kwenye ukweli. Ndio maana mwisho Yesu anasema aliye wa ukweli ananisikiliza mimi, asiye wa ukweli ataenda kule. Ndio huko kudanganya danganya, kudanganya, as if people are so stupid kwenye hii dunia. Wapendwa, tunaishi duniani, hatuishi kwenye mwezi. Naomba ufunguke kidogo, fikiri mbali, isome dunia kutoka utawala wa Mungu. Tunachoongea utagundua tunaongea nini. Na wakati mwingine tunaongea kitu ambacho hata mimi mwenyewe siwezi kukileta. Genuineness. Ndio maana tunahitaji kuomba Mungu atusaidie tuweze kuchagua watu genuine. Hatuhitaji kuongea vitu ambavyo hatuviwezi, kitu ambacho tunaweza kufanya hata kwa hatua kwa hatua kwenda mbele kwa ajili ya taifa na dunia yetu. Ni wakati pia wa kuiombea nchi, kuombea serikali, kuombea vyombo vya ulinzi na usalama, kuombea wale waliopewa madaraka, ili kila mtu asimame kwenye kiapo chake alichoapa na sio otherwise. Tunawaombea hawa wa moyo mtakatifu wa Yesu ambao leo wanapokelewa na wale wa Mtakatifu Ana ambao baadaye tutawapa nafasi. Na sisi sote kama waamini, kama kanisa, uko wapi? Uko kwenye chama gani? Ndio chama chetu. Vyama vya kitume ni maagenti, ni wakala wa ufalme, kama walivyokwaya, walivyo moyo mtakatifu wa Yesu, UWAWATA na vyama mbalimbali ambavyo tunavyo katika kanisa Mtakatifu Ana, kwa ajili ya kujiunga, kuliombea kanisa, kuombea familia zetu, kuombea vijana wetu ambao kwa kutafuta maisha inabidi basi tupige mwingi na kuongea uongo mwingi, uongo mwingi.
Usiokuwa na kichwa wala miguu. Tunahitaji tuwe wa kweli, ufalme wa ukweli tunaosimama kwenye kusudi la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.